Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia mtu wa Mungu, napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Mtu wa Mungu, kama ambavyo unafahamu, bado tupo kwenye mwezi wetu wa maombi. Kwa hiyo ninaomba na siku ya leo jiandae tena kuomba, andaa akili yako, andaa moyo wako, jiweke tayari muda huu kumimina moyo wako mbele za Mungu. Lakini pia mtu wa Mungu, naomba nikukumbushe, muda huu pata nafasi ya kukaribisha watu wako wa karibu, ndugu zako, jamaa zako na marafiki zako. Waambie maombi yamekwisha kuanza ili nao wajumuike na tuweze kuomba pamoja. Mtu wa Mungu, maombi yaliyopita tuliweza kuomba kwa habari ya kukata kila mikono ya kichawi na ya watu wabaya iliyonyooshwa kuharibu maisha yetu. Kama ukupata nafasi ya kuomba maombi hayo, mtu wa Mungu, ninaomba nikukumbushe uweze kurudi na kuomba tena, na utaona vitu ambavyo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea na maombi yetu ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu ninasema asante kwa ajili ya rehema zako. Muda huu na wakati huu Baba yangu, ninakukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Ninaomba mkono wako uwe pamoja na sisi. Ninaomba Roho Mtakatifu wako akatusaidie kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, ili Mungu ukapokee maombi yetu na kuweza kuyajibu katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Baba yangu, ninaomba ukatufundishe neno lako, neno la wakati, neno ambalo tukilisikia litatusaidia na kututoa kwenye maangamizi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ambavyo nimetoka kukwambia ya kwamba bado tupo kwenye mwezi wetu wa maombi. Na mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu tunasimama na neno ambalo linatoka kwenye Luka 9 mstari wa 28 na wa 29. Na neno la Mungu linasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, wakapanda mlimani ili kuomba. Na mtu wa Mungu, neno lilituweka wazi kabisa ya kwamba Yesu alipopanda na wanafunzi wake wale watatu ili kuomba, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Neno hili mtu wa Mungu linamaanisha nini? Ya kwamba unapoomba mtu wa Mungu, kwenye maombi lipo badiliko. Unapoomba mtu wa Mungu, kwenye maombi yapo majibu. Kwa hiyo ninaomba nikuhimize usiache kuomba na usikate tamaa kuomba. Na mtu wa Mungu, usiombe mara moja. Uwe na kawaida ya kurudia na kurudia. Tatizo linaweza lilikuwepo, ulipoomba linaanza kujiachia. Unapokazania kuomba linajiachia na linaondoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba kukutia moyo usichoke. Ninaomba uandike kichwa chetu cha somo cha usiku wa leo: maombi ya kukemea roho za vitisho vya nguvu za giza zilizotumwa kwako kwa njia ya maneno ili kukuua. Wewe unayeandika kichwa cha somo, ninaomba uandike maombi ya kukemea roho za vitisho vya nguvu za giza zilizotumwa kwako kwa njia ya maneno ili kukuua. Mtu wa Mungu, leo tunaenda kukemea roho za vitisho za nguvu za giza ambazo zimetumwa kwenye maisha yetu kwa njia ya maneno ili kutuua. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikupeleke kwenye neno moja kwa moja. Dada Krista, naomba nisomee Wakolosai 1 mstari wa 13.
Wakolosai 1 mstari wa 13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, mtu wa Mungu, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mtu wa Mungu huyu anayezungumzia kwenye Wakolosai 1 mstari wa 13 ni Yesu Kristo. Yesu ndiye aliyetuokoa sisi, mtu wa Mungu, kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Na Yesu hakutuishia kwenye kutuokoa peke yake, bali alihakikisha anatuhamisha. Ndio maana mtu wa Mungu, usiku wa leo nimekuambia tunaenda kukemea roho za vitisho vya nguvu za giza zilizotumwa kwako kwa njia ya maneno ili kukuua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama kwenye maisha yako kuna nguvu za giza, kuna roho za nguvu za giza, hazitakiwi kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu alituokoa, mtu wa Mungu, na akatuhamisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama kwenye nyumba yako kuna nguvu za giza, kama kwenye biashara yako kuna nguvu za giza, kama kwenye maisha yako kuna nguvu za giza, Yesu alishakuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu anatakiwa kukuokoa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo usiku wa leo, kama ukuokoka bado utaokoka.
Amen.
Kama ukuama utaama.
Amen.
Nguvu za giza hazitakiwi na haziruhusiwi kukaa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekuambia mtu wa Mungu, tutaomba usiku wa leo. Na kama unamjua ndugu yako yeyote anayesumbuliwa na vifungo vyovyote vya nguvu za giza, mwalike. Mwambie karibu, omba haya maombi. Utaona kitu ambacho Mungu atafanya. Mtu wa Mungu, Mungu alituokoa akatuhamisha. Lakini shetani ametumia ujanja mwingi kurudi kwenye maisha yetu na kututesa. Yesu alishatuokoa, mtu wa Mungu. Alishateswa kwa ajili yetu, alishalipa hilo deni ambalo limesababisha wewe ukaingia kwenye nguvu za giza. Lakini shetani anatumia vitisho. Ndio maana nimekuambia leo tunaenda kukemea hizo roho za vitisho ambazo zimemsababisha yeye akaja akakaa anakutisha, na kwa sababu anakutisha umempa uhalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au haujui kwa nini amekuja. Kwa hiyo kwenye maombi haya, mtu wa Mungu, utafunguliwa. Nyumba yako itafunguliwa.
Amen.
Maisha yako yatafunguliwa.
Amen.
Ufahamu wako utafunguliwa.
Amen.
Akili yako itafunguliwa.
Amen.
Na mahusiano yako na Mungu yatafunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiangalia sentensi, naye alituokoa lini? Wakati uliopita. Na akatuhamisha, mtu wa Mungu, na akatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kwenye maombi haya, mtu wa Mungu, tunaenda kudeclare neno la Mungu, tunaenda kumkumbusha Mungu, tunaenda kuziamuru hizi roho za giza zitoke kwenye maisha yetu, ziondoke kwenye mipaka yetu, ili tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu wa Mungu, nguvu za giza hazina mamlaka juu yetu. Nguvu za giza hazina mamlaka juu yako. Ndio maana mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulifunguliwa. Lakini mtu wa Mungu, unaona japo Yesu alipigwa, lakini watu bado tuna magonjwa. Lakini watu bado wana magonjwa. Watu bado wanateseka. Wanateseka kwa njia ipi? Vitisho. Kuna namna shetani ametengeneza mazingaombwe. Kuna namna shetani amepanga mipango yake, anakutumia mtu wa Mungu ikiwa hana uhalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, alituokoa katika nguvu za mateso, alituokoa katika nguvu za kichawi na kiganga, na kutuhamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo tunaenda kuingia huko kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupeleke mbele mtu wa Mungu, utanielewa tu. Dada Krista, naomba nisomee Ayubu 30 mstari wa 15 mpaka wa 17.
Ayubu 30 mstari wa 15 mpaka wa 17. Vitisho vimenigeukia, huifukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Sasa nafsi yangu inamwagika ndani yangu, siku za mateso zimenishika. Wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu, na maumivu yanayonitafuna hayapumziki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Ukisoma ili andiko, angalia maneno ambayo Ayubu anasema. Anasema hivi, vitisho vimenigeukia, huifukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Sasa nafsi yangu inamwagika ndani yangu, siku za mateso zimenishika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona mtu wa Mungu, maneno ambayo Ayubu anasema, vitisho vimenigeukia, vilikuwa wapi kwanza mpaka anatambua sasa vimenigeukia? Maana yake kuna kipindi Ayubu kwenye maisha yake alikuwa haoni vitisho. Alikuwa ana uhakika ya kwamba Yesu amemwokoa kutoka kwenye vitisho vya nguvu za giza, na alikuwa anajua ameingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini sasa Ayubu haoni pendo la Kristo wala pendo la Mungu kwenye maisha yake, lakini anaona nini? Vitisho vimenigeukia. Kwa kama vimemgeukia wakati huu, ule wakati vilikuwa vimemgeukia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, uifukuza heshima yangu kama upepo. Kwa hiyo Ayubu anaviona vile vitisho vilivyomgeukia, lengo ni kufukuza heshima yake. Mtu wa Mungu, ukisoma habari za Ayubu, unajua Ayubu alikuwa ni mtu wa kuheshimika. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini ghafla mambo yake yalibadilika. Ayubu akawa anaona vitisho. Ndio maana mtu wa Mungu, nimekwambia leo tunaenda kukemea roho za vitisho vya nguvu za giza. Watu wengi mmetumiwa roho hizi za nguvu za giza, na zilipofika kwenye malango yenu zinawatisha. Mnaona heshima zenu zimeondoka, mnaona uchumi wenu umeondoka, mahusiano yenu na Mungu yameondoka, ujasiri uliokuwa nao katika Kristo, ujasiri uliokuwa nao kwenye familia, ujasiri uliokuwa nao kama baba au kama mama umeondoka. Mtu wa Mungu, nani ameondoa vitisho? Vimegeuka ghafla, vimeigeukia ndoa yako vitisho, vimegeukia mafanikio yako ghafla. Unaona umaskini umekuja, na ulipokuja unatetemeka, mtu wa Mungu. Ghafla unaona ugonjwa umeingia kwenye kitanda chako, umeingia kwenye mji wako, umeingia ndani ya nyumba yako. Tangu umeingia, mtu wa Mungu, unatetemeka. Heshima yako imeondoka kama upepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafanikio yako yamepita kama wingu. Maana yake nini? Yamepita upesi. Ulikuwa una mipango ambayo ni endelevu. Ulikuwa una mipango ambayo imekaa, mtu wa Mungu.
Amen.
Umepanga mipango yako vizuri ya kwamba ndani ya mwezi huu wa 8 kuna mambo nitakuwa nimemaliza, lakini ghafla vitisho vimekugeukia. Vinakutisha, vinakuonyesha ya kwamba ile mipango haitatimia tena. Ule udhaifu umekuja kwa ghafla. Vinakuonyesha ile nguvu haipo tena. Mtu wa Mungu, ulikuwa utetemeki, ghafla mifupa yako inatetemeka kwa hofu. Nini kimetokea?
Amen.
Roho ya vitisho, mtu wa Mungu, ya nguvu za giza imekuja, lakini imepitia wapi? Kwa njia ya maneno, mtu wa Mungu. Nitakuonyesha na utaelewa, mtu wa Mungu.
Amen.
Lakini lengo lake kubwa ni nini? Kukuua. Ndio maana neno la Mungu linasema Yesu alituokoa kutoka kwenye hivi vifungo vya nguvu za giza, alafu akatuhamisha.
Amen.
Kwa nini alituhamisha? Tusife, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu anaendelea anasema hivi ya kwamba vitisho vimenigeukia, huifukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Sasa nafsi yangu inamwagika ndani yangu, siku za mateso zimenishika.
Kwa hiyo hivi vitisho, mtu wa Mungu, vimeleta mateso ndani ya nafsi ya Ayubu. Ndani ya nafsi ya Ayubu kuna mwagika damu. Ndani ya nafsi ya Ayubu kumezaliwa hofu. Mtu wa Mungu, hiyo hofu ni mlango. Imekaa pale inakula vitu. Inamuonyesha namna ambavyo mambo hayawezekani tena. Inamuonyesha namna ambavyo siku zake za kuishi zimebaki chache. Ile hofu, mtu wa Mungu, inamuonyesha namna ambavyo Mungu hampendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, Ayubu anasema hivi, wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu. Na maumivu yananitafuna hayapumziki. Watu wa Mungu leo wengi wanapitia hii changamoto. Usiku, mtu wa Mungu, mifupa yako inachomeka kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya mambo mengi yaliyokuvaa. Mtu wa Mungu, haulali kitandani. Unakaa usiku kucha mpaka kuna kucha, mtu wa Mungu. Usiku unasikia moto unachoma mifupa yako. Usiku unasikia moto unachoma roho yako, unashtuka usiku kucha. Unawaza mambo yangu yanaendaje? Lini nitafanikiwa? Lini teso langu litaisha? Lini mambo yangu yatabadilika? Lini maisha yangu yameingia hapa, yamekuwa kama jehanamu? Lini nimeingia kwenye hili shimo? Mbona mwaka jana tu nilikuwa nacheka? Mbona mwezi Januari tu tulikuwa sawa? Lini nimeingia kwenye huu mtafaruko? Lini nimeingia kwenye haya madeni? Mtu wa Mungu, una madeni usiku kucha, unajikuna kichwa. Moto unapanda kichwani. Hauelewi, watoto wanakudai ada. Biashara inadai mtaji. Nyumbani wanadai chakula. Wafanyakazi wanadai mishahara. Lakini ghafla uchumi wako umezizima. Nini kimetokea? Vitisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu anasema vimekuja ghafla. Anasema heshima yangu imeondoka kama upepo. Wale watu wote waliokuwa wanakuheshimu, mtu wa Mungu, wamekuacha. Wale watu wote waliokuwa wanakuita mkuu, waliokuwa wanakuita mama, waliokuwa wanakuita dada, waliokuwa wanakuita mpendwa au rafiki, wamekuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakucheka watu. Wametengeneza vikundi vya umbea. Wametengeneza vikao vya maneno, kila wakikutana topic ni wewe. Heo, mmemwona Krista amefilisika. Mmemwona Krista amefukuza kazi. Mmemwona Krista ameacha wokovu. Mmemwona fulani ameanza kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmemwona ametolewa kwenye ile nafasi. Heshima yako imeondoka. Ayubu anasema vitisho vimenigeukia. Kwa nini ana ujasiri wa kusema vimemgeukia? Kwa sababu kuna kipindi havikuwepo. Moyo wake hauna amani. Haoni tumaini, mtu wa Mungu. Anasema wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu. Kuna watu wa Mungu hawalali. Mioyo yao inavuja damu. Wengine wanamuuliza Mungu, tumekukosea wapi? Wengine wanamwambia Mungu, mbona umetuacha? Unalia usiku kucha, wengine wamelia mpaka wamechoka, machozi hayatoki tena, maumivu. Wengine wapendwa wao wameondoka ghafla. Mauti zimekumba familia yao. Wengine wamefukuzwa kwenye zile nyumba walizokuwa wamepanga. Wengine wamehamishwa kwenye miji waliokuwa wanaipenda. Wengine wametolewa kila mahali. Mtu wa Mungu, usiku wa leo neno la Mungu linasema alituokoa. Kama ni mkono wa nguvu za giza umetenda haya, usiku wa leo tunaugeukia, mtu wa Mungu, hiyo mkono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu wa Mungu ni vitisho vya nguvu za giza zilizotumwa kwako, mtu wa Mungu, tunaziharibu, mtu wa Mungu.
Amen.
Yeyote aliyesimama kusababisha baya linakuja kwako, usiku wa leo tunasimama tunasababisha hilo baya linatoka kwako.
Amen.
Na tunakuhamisha mahali ulipo, mtu wa Mungu, utoke.
Amen.
Uende mahali ambapo Mungu amekuweka.
Amen.
Ona maneno ambayo Ayubu anasema, mtu wa Mungu. Ukiyasikiliza utaona hisia za Ayubu. Ukiyasikiliza, mtu wa Mungu, utaona maneno ya Ayubu. Utaona maumivu ya Ayubu. Anasema hivi, mtu wa Mungu, vitisho vimenigeukia, Huifukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu.
Mm. Mm.
Sasa nafsi yangu inamwagika ndani yangu, siku za mateso zimenishika.
Mm.
Kuna watu mpo siku za mateso, amjui chanzo cha hizo siku za mateso.
Mm.
Mtu wa Mungu, ngoja nikukumbushe kwa habari za Ayubu. Ayubu alikuwa mcha Mungu, usisahau.
Mm.
Ayubu alikuwa na heshima, usisahau.
Mm.
Ayubu alifanikiwa kwenye ndoa.
Mm.
Ayubu alifanikiwa kwenye uzao.
Mm.
Ayubu alifanikiwa kwenye mifugo na kwenye mashamba.
Mm.
Ayubu alikuwa amefanikiwa pande zote, lakini shetani, nguvu za giza zenye roho mbaya zilipanda mpaka kwa Mungu, zikaenda kujadili na Mungu kwa habari ya mateso ya Ayubu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maneno aliyozungumza Ayubu ndiyo yamemuingiza Ayubu kwenye mateso.
Mm.
Mtu wa Mungu, kuna watu wamepanda, wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda kukuzungumza huko.
Mm.
Tangu wamekuzungumzia, vitisho vimekuja kwenye nyumba yako, vitisho vimeingia kwenye mji wako.
Mm. Mm. Mm.
Ngoja nikupeleke mbele, mtu wa Mungu, utanielewa. Dada Krista, naomba nisomee Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko unamuona Eliya mtu wa Mungu aliwaua wale manabii wa Baali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipowaua mtu wa Mungu, Eliya mwenye nguvu aliyekuwa amejaa na roho ya Mungu, mtu wa Mungu, baada ya kuwaua wale, unaona anatumiwa maneno ya vitisho na Jezebeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: basi Ahabu akamwambia Jezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mtu wa Mungu, unaweza ukamwona Eliya alivyokuwa na nguvu. Kwa hiyo Ahabu anamsimulia Jezebeli mambo ya kutisha ambayo Eliya ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yaliyokuwa yanasumbua ule mji, lakini Eliya aliweza kuyamaliza. Lakini angalia kitu ambacho kinatokea, mtu wa Mungu. Ndipo Jezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona mtu wa Mungu, Jezebeli anamtumia Eliya ujumbe.
Mm.
Jiuliza, Jezebeli alikuwa ni mmoja, amepewa habari za Eliya.
Mm.
Kwa nini Jezebeli hakuogopa?
Mm. Mm.
Lakini alikuwa na ujasiri wa kutuma ujumbe kwa Eliya.
Mm. Mm.
Na Eliya alipoupata ule ujumbe, mtu wa Mungu, unaona kwenye mstari wa 3 anasema hivi: naye alipoona hayo aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ukisoma mstari wa 4 unamwona Eliya anaenda, anafika mahali analala, hawezi kuendelea mbele tena, anamuomba Mungu afe.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ni jasiri, mtu aliyejazwa na roho wa Mungu, mtu mwenye nguvu za Mungu, aliyekuwa anatembea na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Anatumiwa neno na mtu mmoja anaitwa Jezebeli.
Mm.
Jezebeli alitoa wapi wa ujasiri, mtu wa Mungu? Alikuwa na uhakika gani nikimwambia Eliya ili neno ninaweza nikamshinda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekwambia leo, mtu wa Mungu, tunaenda kukemea hizi nguvu za vitisho. Kwa hiyo Eliya alipopata ule ujumbe, vitisho vikamgeukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Eliya anakimbia, mtu wa Mungu. Sio tu anakimbia, anaenda kumwomba Mungu afe. Nimekwambia mtu wa Mungu, hivi vitisho vikikugeukia, lengo lake ni kukuua. Lakini hivi vitisho nyuma yake kuna roho ya nguvu za giza. Ndio watu wengi mmetumiwa haya maneno. Jezebeli hakwenda mwenyewe, alituma maneno. Jezebeli akutokea mwenyewe kwa Eliya, alipeleka maneno.
Amen.
Alipopeleka yale maneno, unamwona Eliya anakimbia, akukimbizwa. Unamwona Eliya anaomba mwenyewe kufa, hakuwa na mtu. Unamwona Eliya analala chini, aendelee na safari. Kitu gani kilimpa ujasiri Jezebeli? Kitu gani kilimnyong'onyeza Eliya? Maneno ya vitisho yenye roho ya nguvu za giza ndani. Watu wengi, mtu wa Mungu, mmetumiwa hayo maneno. Ghafla unaona hauna nguvu ya kutaka kuendelea mbele. Ghafla unaona mambo yamekubadilikia. Mambo yalipokubadilikia unaomba ufe. Mungu bora uniue kwa sababu wamenifukuza kazi. Mungu ninaomba uniue kwa sababu nimepata hasara kwenye biashara yangu. Mungu ninaomba uniue kwa sababu mchumba wangu amenikataa. Mungu ninaomba uniue kwa sababu ndoa yangu imekufa. Mtu wa Mungu amekutumia maneno ya vitisho yenye nguvu ya roho ya giza nyuma yake, na lengo lake ni kukuua. Na sisi usiku wa leo tunaenda kurudisha hayo maneno juu yao.
Amen.
Mtu wa Mungu, ulikuwa na ujasiri, ulikuwa na furaha, ulikuwa mcha Mungu.
Amen.
Ulikuwa unaomba, lakini ghafla ukaletewa ujumbe wa watu fulani wanaokuzungumzia. Ujasiri kwa kuondoka. Ukakaa chini. Unataka kuhama na mji. Hautaki kufanya na kazi. Nini kimetokea? Nini kimetokea kwa Eliya? Mtu wa Mungu, kuna roho ya nguvu za giza nyuma ya yale maneno. Sasa jiulize, kama Eliya aliweza kuua manabii wale wote, lakini akakimbia na neno la mtu mmoja, maana yake lile neno la yule Jezebeli lilikuwa na nguvu kubwa nyuma yake, sawa sawa na nguvu ile ile ambayo Eliya aliitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, watu wanaokutumia maneno ya mauti wana nguvu. Watu wanaokutumia maneno ya vitisho wana nguvu. Ndio maana Ayubu anasema vitisho vimenigeukia. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndio alikuwa nyuma ya yale maneno. Alipoenda kwa Mungu alizungumza naye, Mungu akampa ujumbe, nenda, nimekuruhusu. Baada ya pale unaona mauti kwa Ayubu. Unaona watoto wake wote wanakufa. Unaona wafanyakazi wake wote wanakufa. Unaona mifugo yake yote inakufa. Unaona nafasi yake yote inakufa. Unaona heshima yake inaondoka kama upepo. Mtu wa Mungu, kuna watu leo mmetumiwa maneno ya vitisho, mashetani yamewavaa baada ya hayo maneno kuja kwenye nyumba zenu. Mashetani yamewavaa baada ya hayo maneno kufika kwenye malango yenu. Mashetani yamewavaa baada ya hayo maneno kufika kwenye biashara yenu. Yalipofika tu unaiona hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona nguvu za giza, mtu wa Mungu, zinakuja, zinataka kuua wote, mtu wa Mungu, na zilikuwa zinamwacha mmoja tu kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona shetani alikuwa anamwacha mmoja. Yule mmoja ile kazi yake ilikuwa ni kufanya nini? Kupeleka ujumbe. Kupeleka yale maneno. Ili yale maneno yaende yalete uharibifu mwingine. Ili yale maneno yaende yalete uharibifu mwingine. Mtu wa Mungu anayekuletea maneno anakuwa mjumbe. Nyuma yake yale maneno yamebeba roho. Neno la Mungu linasema hivi, Jezebeli akatuma mjumbe apeleke yale maneno kwa Eliya. Yule mjumbe alipobeba lile neno akuona vitisho. Lakini lile neno lilipofika kwa mlengwa, unamwona Eliya anaomba. Anasema Mungu niue, nife tu. Ngoja nikusomee mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu. Akajiombea roho yake afe. Akasema yatosha sasa. E Bwana, uiondoe roho yangu. Kwa ajili ya ujumbe uliotoka kwa Jezebeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyuma ya yule ujumbe Alikaa nani?
Mm.
Vitisho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuoni Eliya akiwa na mtu mwingine, bali ana neno lile la Jezebeli linamsumbua ndani ya kwamba nitakuua, nitakufanya mmoja ya watu hawa.
Mm. Mm.
Unamuona Ayubu amekaa, mjumbe alipofika anampa ile taarifa.
Mm.
Unamuona Ayubu anachoka, anakaa chini, anasema Bwana alitoa, alilalua nguo zake Ayubu, aligaragara kwa maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, umekaa ndani vizuri, wakakuletea ujumbe kwa habari ya mume wako.
Mm.
Mama, moyo wako umelaluka, usiku haulali.
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, unafanya kazi vizuri, ukaletewa ujumbe habari alizosema bosi.
Mm. Mm.
Tangu umepata ule ujumbe, mwenyewe ndio umeandika barua ya kuacha kazi.
Mm.
Nani yupo nyuma ya hayo maneno?
Mm.
Roho ya vitisho imebeba nguvu za giza.
Mm. Amen.
Lengo lake ni kuua, lengo lake ni kuharibu.
Amen. Mm.
Unamwona Eliya alipokaa ili afe, kitu kinachotokea, malaika anamtokea, ndio anamwamsha kumsaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ndio maana nakwambia tuombe.
Amen.
Tunapoomba nguvu za Mungu zinashuka.
Amen.
Tunapoomba malaika anakuja. Pasipo Mungu kuingilia kati, hautaweza kutoboa, hautaweza kuendelea mbele, hautaweza kuona nguvu za Mungu, kwa sababu vitisho vilivyokuja kwenye maisha yako, lengo lake ni kukuua, lengo lake ni kukumaliza, lengo lake ni kukukata miguu usiendelee mbele, lengo lake ni kumkufuru Mungu.
Mm. Amen. Amen. Mm. Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, Daudi, Ayubu anasema ya kwamba heshima yangu imeondoka kama upepo.
Mm. Mm. Mm.
Anaona mafanikio yake yamepita kama wingu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Eliya anasema bora nife, Mungu niue, na analala anajiweka tayari kwa ajili ya kufa.
Mm.
Kitu gani mtu wa Mungu kimekulaza? Ripoti ya ujumbe wa daktari kwenye afya yako.
Mm.
Unaona hauwezi kuendelea mbele, unaona hauwezi kuishi tena, unaona hauna tumaini tena.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee andiko hili mtu wa Mungu ili tukaombe.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 mpaka wa 27.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 mpaka wa 27. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao akamjibu vivyo hivyo akisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, nimekwambia leo tutaikemea hii roho ya maneno ya vitisho. Bwana Yesu asifiwe, ambayo imebeba nguvu za giza.
Amen. Mm.
Watu wengi mnajua kwa habari ya Daudi na Goliati, mtu wa Mungu.
Mm.
Unamwona Goliati alikuwa anasema maneno tu kwa wana wa Israeli, lakini unaona yale maneno yalibeba roho ya vitisho.
Mm. Mm. Mm.
Alipokuwa akiyasema, sio alikuwa akipigana nao, alikuwa akiyasema.
Mm.
Unaona majeshi ya Israeli yote yanakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ukisoma mstari wa 24 anasema hivi, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Mm.
Mtu wa Mungu, kuna watu tu wamekunyoshia kidole utaona.
Mm.
Tangu wamekunyoshia hicho kidole utaona haulali.
Mm.
Maisha yako yameharibika. Na kila ukiwaza unawaza yale maneno utaona. Kwani alifanya nini?
Mm.
Alikupiga? Hapana. Amefanya nini? Amekutumia majambazi? Hapana. Lakini yale maneno yamebeba roho ya nguvu za giza nyuma.
Mm.
Yale maneno kuna kitu yamebeba, yanakutisha, yamekugeukia. Tangu yalipotamkwa, heshima yako ikaondoka.
Mm.
Tangu ulipoambiwa ufiki mbali, Wewe unaona mbali ufiki.
Mm.
Kwani mtu wa Mungu ulijengiwa ukuta? Ni maneno tu. Mtu kasema wewe ufiki mbali.
Amen. Mm.
Unahangaika, unalia.
Mm.
Unalia nini? Unasema alimeniambia ya kwamba sifiki mbali. Amesema tu. Kwa nini unaona ufiki mbali?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maneno mtu wa Mungu yamebeba roho ya nguvu za giza.
Mm.
Yale maneno yamekuja, lengo lake ni kukuua. Ndio maana unaiona mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unaona hawa wana Israeli wanaogopa.
Mm.
Anasema na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaona anasema nitafutieni mtu nitakayepigana naye ili kumuua.
Mm. Mm.
Nimekwambia hayo maneno ya vitisho, mtu wa Mungu.
Mm.
Hivyo vitisho vinapokuja, lengo lake ni kukuua, kumaliza maisha yako, kumaliza uchumi wako, kumaliza familia yako, kumaliza mahusiano yako na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Yanahakikisha na kufanya umpendi Mungu tangu uliposikia.
Mm.
Wamesema tu wewe ni mlokole gani, unaomba ujibiwi, uliacha. Nani aliyeyasema?
Mm.
Eliya aliambiwa tu na Jezebeli, mpelekee ujumbe, nitamfanyia hivi tu. Kwa nini ya kuwa jasiri ya kwamba nitamfuata Jezebeli kama nilivyowafuata manabii Baali?
Mm.
Lakini unamwona anakimbia. Kitu gani kinachomkimbiza? Roho ya nguvu za giza iliyo nyuma ya hayo maneno.
Mm. Mm.
Ndio maana Yesu anasema alituokoa akatuhamisha.
Mm. Mm.
Hautakiwi tu kuokolewa, bali na kuhamishwa, mtu wa Mungu, kwa sababu lengo lake ni kuua, naye anaua, mtu wa Mungu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona Daudi anafika, anauliza atapewa nini atakayemuua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona zawadi iliyotangazwa kwa habari atakayemuua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona ni kitu kikubwa. Kwa nini shetani anakutumia maneno ya vitisho ili akuue? Kwa sababu akikuachia mafanikio yako ni makubwa.
Amen.
Nafasi yako ni kubwa.
Amen.
Nafasi yako ni ya juu.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo tunaenda mbele za Mungu kurudisha haya maneno, kuyakemea haya maneno.
Amen. Amen.
Maneno yote uliosemewa ukiwa unajua na yanakuuma au lali.
Mm. Mm. Mm.
Tena mwingine unasema au kwa sababu mjomba alisema hivi, au kwa sababu shangazi alisema hivi, au kwa sababu baba mkubwa ndiye alisema, au kwa sababu mama alinitamkia haya maneno.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini anarudi mtu wa Mungu? Yale maneno yamebeba roho nyuma.
Mm.
Ile roho ina vitisho, inakutisha, inakupa picha halisi, inakupa taarifa.
Mm. Mm.
Ndio maana unayaogopa.
Mm.
Mtu wa Mungu, yale sio maneno, ile ni roho ya nguvu za giza.
Mm. Amen.
Ukiangalia unaona yanaema.
Mm.
Ukiangalia unaona lililosema linatokewa.
Mm.
Wanasema kwa nini tumepata ajali? Kwa sababu nyumba ya tatu yule jirani tulipoenda kumwaga alisema hatufiki. Kwa nini umebeba lile neno?
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, lile sio neno la kawaida.
Mm. Mm.
Lile neno lina roho ya vitisho. Na watu wengi leo tupo kwenye vifungo kwa ajili ya maneno.
Mm. Mm.
Watu wengi sana leo hatufanikiwi kwa ajili ya maneno.
Mm.
Watu wengi sana leo ndoa zao hazipo imara kwa ajili ya maneno.
Mm.
Watu wengi leo, wengi nyumba zao zimevunjika kwa ajili ya maneno.
Mm.
Watu wengi sana leo hawapo kwenye nafasi zao kwa ajili ya maneno.
Mm.
Ayubu anasema vitisho yalikuwa ni maneno ya vitisho.
Mm. Mm.
Wana wa Israeli wanasema Goliati aliwatukana, yalikuwa ni maneno ya vitisho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya alitumiwa maneno ya vitisho, mtu wa Mungu.
Mm.
Hayakuwa maneno ya kawaida.
Mm.
Na leo tunaenda kuomba, mtu wa Mungu.
Amen.
Tunahakikisha hayo maneno yanaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunahakikisha hayo maneno yaliyobeba hizo roho za nguvu za giza, mtu wa Mungu, zilizotumwa kwenye maisha yetu kutuua, zinaondoka.
Amen.
Uhai wetu unarudi tena.
Amen.
Ujasiri wetu katika Kristo unarudi tena. Haya, mtu wa Mungu, nyosha mikono yako hapo, mshukuru Mungu.
Amen.
Rada kabade.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako na fadhili zako.
Zora manda kabade. Riko manda kabade.
Asante kwa uaminifu wako, e Mungu Mwokozi.
Zere manda kabade.
Tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa neema yako, e Bwana.
Zoroko manda kabade. Riko manda kabade.
Asante kwa ajili ya kusema nasi, e Bwana.
Zoro manda kabade.
Asante maana umekusudia kutufungua, e Bwana.
Zoro kataya mande.
Asante kwa ajili ya mwezi huu wa 8, e Bwana, maana tumeuona mkono wako ukiwa mwingi juu yetu.
Reko shata pasataya. Zoro manda kaba shara manda kabade.
Asante kwa ajili ya mafunuo yako, e Bwana.
Zoroko mazara manda kabade.
Asante kwa namna ambavyo unasema nasi, e Bwana.
Zoko shete pese Serikataya.
Asante kwa namna ambavyo unatuchukua hatua, e Bwana.
Rimondo basakata ramanda kabade. Zori basharamanda kabasokoriamande.
Tunakushukuru maana tunakuona wewe, e Bwana. Tunakushukuru maana umekuja kutuokoa, e Bwana.
Rikobosoko pashata basaramande.
Tunasema asante maana tunatoka kwenye kila vifungo vya nguvu za giza.
Riko shereko zezebo shereko riko manda kabade. Na sababu natoka the komanda zori amanda kabade.
Tunakushukuru maana neno lako limekuja na nguvu, limekuja na nguvu, nguvu za kututoa, nguvu za kututoa kwenye kila vitisho vya nguvu za giza.
Natoka, natoka zori amashataya zori amanda kabade zori amanda kabade. Tunatoka kwenye vifungo, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa jina, tunatoka, tunatoka, tunatoka.
Tunatoka sasa, tunatoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno, kila maneno yaliyotufunga, kila maneno ya vitisho yaliyokuja ili kutuua, tunatoka kwa jina la Yesu.
Sibaki mimi, hawabaki ndugu zangu, hawabaki familia yangu, hawabaki watu wangu, haibaki huduma yangu. Zoshoto zoromande zoriamande zoromanda kaba. Mtu wa Mungu sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninakemea kila roho ya vitisho iliyotumwa kwa njia ya maneno kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakemea kila roho ya vitisho iliyotumwa kwa njia ya maneno kwenye maisha yangu.
Ninakemea kila roho ya vitisho zilizokuja kwa njia ya maneno kwenye maisha yangu.
Ninakemea kila roho ya vitisho zilizokuja kwa njia ya maneno kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu ninakemea hivyo vitisho vya nguvu za giza kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu ninakemea hivyo vitisho vya nguvu za giza kwenye maisha yangu.
Ninakemea vitisho vya kichawi kwenye maisha yangu.
Ninakemea vitisho vya kichawi kwenye maisha yangu.
Ninakemea vitisho vya kiganga vilivyokuja kwa njia ya maneno kwenye maisha yangu.
Ninakemea vitisho vya kiganga vilivyokuja kwa njia ya maneno kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, kemea.
Kwa jina la Yesu ninakemea kila roho za vitisho zilizokuja kwa njia ya maneno kwenye maisha yangu.
Lakamanda zoromande jeremande zoromande zoromande zoramanda kabade. Kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakemea kwenye maisha yangu, nakemea kwenye mahusiano yangu, nakemea kwenye uchumi wangu, nakemea kwenye huduma yangu, nakemea kwenye mahusiano yangu na Mungu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno yaliyobeba roho za vitisho ninayakemea, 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 ninayakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno ya vitisho yaliyobeba nguvu ya giza nayakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho hazina mamlaka, hazina mamlaka. Kila roho za nguvu za giza hazina mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kemea mtu wa Mungu, kemea, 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 kemea.
Kila maneno yaliyotajwa juu yangu ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randabasha zaramande zarabasha zaramande. Kemea, kemea, kemea. Zoshatai rambadakabade zoromanda kabade zoriamanda kabade.
Ninafuta kila maneno yaliyotamkwa na yakavaa mwili, na yakavaa mwili, na yakawa halisi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nakemea, nakemea, nakemea sasa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa.
Ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu.
Kemea, kemea, kemea kwa jina la Yesu.
Na kila roho zilizoko nyuma ya maneno ninazikemea, ninazikemea, ninazikemea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Maneno yote, maneno ya kichawi, maneno ya kiganga, maneno ya mashambulizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno ya vitisho, kila maneno ya mauti, kila maneno ya maangamizi yaliyotumwa kwenye maisha yangu, toka sasa, toka sasa, toka sasa.
Toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa.
Maneno yote yaliyotengeneza mlima mbele yangu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa huyo mama, toka kwa huyo kaka, toka kwenye hiyo nyumba.
Wewe roho za vitisho unayetisha watu wa Mungu kwa habari ya maisha, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Randabasha zaramande zaramande zaramande. Kemea mtu wa Mungu, kemea usiache, kemea usiache, kemea maneno yote, kemea yote, kemea ndani yako, kemea kwenye maisha.
Kila roho za vitisho toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kila roho za vitisho, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Randa kabe, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi. Randa kabade, toka sasa hivi, toka maneno yote, toka kwa jina la Yesu. Vitisho vya kipepo, vitisho vya nguvu za giza, vitisho vya kichawi vilivyokuja kwa njia ya maneno, toka ndani yangu, toka kwenye mipaka yangu, toka kwenye mji wangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye afya yangu, toka sasa hivi, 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 toka kwenye njia yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye watu wangu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa.
Kila vitisho vya kipepo vya nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka kwenye mipango yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe roho za vitisho unayenionyesha haiwezekani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye mipango yangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye afya yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe vitisho, wewe vitisho mlivyokuja kwa njia ya maneno, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunawarudisha kwa aliyesema, tunawarudisha kwa aliyotamka.
Kila maneno yaliyotamkwa kwenye ulimwengu wa roho ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka sasa hivi, toka kwa jina la Yesu, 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 toka maneno yote, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watoto wa Mungu, toka maneno yote, toka maneno yote yaliyojitengeneza kuwa mabomu, yaliyojitengeneza kuwa mauti, yaliyojitengeneza kuwa majuto, yaliyojitengeneza kuwa moto, toka sasa hivi,
Kila maneno ninayafuta, kila maneno ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyokaa kwenye malango toka kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakukemea, nakukemea, nakukemea wewe maneno ya vitisho, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakukemea, nakukemea. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, maana neno linasema naye Yesu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, nami nimeokolewa kwa damu ya Yesu. Kila maneno, kila maneno ya vitisho kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ya kila maneno ya chuki walionitumia, kila maneno ya ubaya walionitumia, na yanafanya kazi. Toka sasa hivi, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina Randa kabadi, Zaramanda kabadi, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea, endelea, endelea.
Ninafuta, ninafuta kila maneno yao, kila maneno yao ya vitisho walioyaachia malangoni, kila maneno yao ya vitisho walioyatamka malangoni, nayo maneno yakavaa roho repokosaya repokosaya, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nayapukuta, nayapukuta, najipukuta, najipukuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maneno ya uharibifu, kila maneno ya uharibifu, kila maneno ya uharibifu, najipukuta, najipukuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najipukuta, najipukuta kila maneno waliotamka kwenye ardhi ya kwamba mimi sitakuwa na makao, najipukuta kwa damu ya Yesu, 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 kila maneno yaliyotamkwa kwenye vibuyu, kila maneno yaliyotamkwa kwenye miti mikubwa, kila maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu za giza, najipukuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea, endelea, endelea. Futa hayo maneno kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu. Toka, toka, toka. Yafute yote kwa damu ya Yesu. Futa hayo maneno. Futa hayo maneno. Futa, futa. Yaondoe kwenye malango yako. Yafute, yafute sasa hivi. Futa kwenye haya malango. Yafute kwenye ardhi. Yafute kwenye mbingu. Yafute, yapukute. Yapukute kwenye mwili wako. Randa kabadi. Zaramanda kabadi. Zaramanda kabadi. Zaramanda kabadi. Maneno yote walionisemea ya kwamba haiwezekani. Maneno yote walionisemea ya kwamba wameniweza. Maneno yote walionisemea ya kwamba sitafika. Maneno yote walionisemea ya kwamba wameniweza, najipukuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, nayaondoa kwenye maisha yangu, kwenye mipaka yangu, kwenye mali yangu, kwenye maendeleo yangu, kwenye utawala wangu. Rekomanda kabadi, jipukutike, jipukute, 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 jipukute. Randa kabade, zaramanda kabade. Maneno yote ya ubaya, maneno ya uongo, maneno ya kashfa, maneno ya ugombanishi, maneno ya kuchochezi, maneno ya sumu, toka sasa hivi kwenye mwili wangu. Zaramanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, kwenye nyumba zao, kwenye vikao vyao, zaramanda kabadi, randa kabadi, zoromanda kabadi. Sema Bwana Yesu, kila maneno waliotamka kwenye vibanda vya kichawi dhidi yangu, toka sasa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila maneno waliotamka kwenye vibanda vya kichawi dhidi yangu, toka sasa kwa jina la Yesu, kila maneno waliotamka kwenye vikao vyao, vikao vya marafiki, vikao vya maadui, vikao vya wafanyakazi, vikao vya wafanyabiashara, toka sasa, toka sasa.
Kila maneno walioyatamka kwenye vikao vyao, vikao vya marafiki, vikao vya maadui, vikao vya wafanyakazi, vikao vya wafanyabiashara, toka sasa, toka sasa. Najipukuta hayo maneno yote, maneno ya uongo, maneno ya ugombanishi, maneno ya mauti, maneno ya magonjwa, maneno ya kichawi, maneno ya kunifunguia milango, maneno ya kuniharibia, maneno ya kunirudisha nyuma.
Najipukuta hayo maneno yote, maneno ya uongo, maneno ya ugombanishi, maneno ya mauti, maneno ya magonjwa, maneno ya kichawi, maneno ya kunifungia milango, maneno ya kuniharibia, maneno ya kunirudisha nyuma, najipukuta yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, maneno yote ya kunicholea mipaka, kwa jina la Yesu ninajiachia nayo, ninajiondoa nayo sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninajiachanisha nayo, ninajiachanisha na kila maneno, na kila maneno walioyatamka dhidi yangu, dhidi ya familia yangu, dhidi ya uchumi wangu, kila maneno walioyasema kwenye vikao, kwenye vibanda, kwenye madhabahu za nguvu za giza, najipukuta, najipukuta, najiondoa kwenye hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najitakasa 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 kwa damu ya Yesu inipayo ondoleo la dhambi, najitakasa kila maneno, najipukuta kila maneno, najipukuta kila maneno, kila wajumbe waliotumwa kuniletea maneno, ninawakata, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao, kila wajumbe wa kipepo, kila wajumbe wa kichawi waliotumwa kuniletea maneno ya vitisho, najitenga nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, najitenga nao, najitenga nao kwenye ulimwengu wa roho, najitenga nao, nachora mstari, nachora mstari, najitenga nao, kila maneno, kila maneno ambayo yako njiani yanakuja, nayarudisha, nayarudisha Hayatafika, hayatafika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Najipukuta yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Maneno yote ya kunicholea mipaka, kwa jina la Yesu ninajiachia nayo, ninajiondoa nayo sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninajiachanisha nayo. Haya, mtu wa Mungu, jiachanishe na maneno yote. Zaramanda, Zoromanda kabadi, Zoromanda kabadi, Zoromanda kabadi, Zoromanda kabadi, Zaramanda kabadi, Zaramanda kabadi, Rekomanda kabadi, Zoromanda kabadi, Zoromanda kabadi, yote yote yote, najipukuta yote, najiondoa kwenye haya maneno, najiondoa kwenye hiyo mitego ya hayo maneno, najiondoa kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno yaliyobeba roho ya mafuriko yakanivaa, yakaja na uharibifu, najitoa kwenye hayo maneno, najitoa, najitoa. Zaramanda kabadi, Zaramanda kabadi, Zaramanda kabadi, Zaramanda kabadi, Zarabashaka, Zaramanda kabadi, Zaramanda kabadi. Jipukute mtu wa Mungu, jipukute mtu wa Mungu. Maneno yote ya madeni, maneno yote zaramashata, achana nao, jitenge nao, jitenge nao, takatamanda, zarabashaya, zarabashara, zarabakatai, zarabashaya, zaramanda kabadi, zoromanda kabadi, zariamanda kabadi. Jitenge nao, jitenge nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rakamanda kabadi. Endelea mtu wa Mungu, jitenge nao, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu. Rakamanda zobo shabade, ribo sharamande, zobo shabadahe, zoromanda kabadi, zorabashayama, zoromanda kabadi, zorobashaya, Zorobashayaman, Zorobashayaman, Zorobasharaman, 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 Zorobasharaman.
Kila maneno yaliyotamkwa na wakuu wa madhabahu za giza, najipukuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najipukuta, najipukuta, najipukuta kila laana, laana za maneno, laana za maneno, najipukuta, najipukuta kwa damu ya Yesu, najitenga, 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 najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najiachanisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno ya ubaya, maneno ya ufilisi, maneno ya mauti. Zarabasharaman, Zorobasharaman, Zoromanda kabadi, Yekoriamanda, Zoromanda kabadi. Maneno mabaya, maneno ya uongo yaliyotamkwa juu ya madhabahu, tunajipukuta nayo. Zobosharamani, Ibabashoromani, jipukute mtu wa Mungu, jitenge na hayo maneno, maneno ya laana, maneno ya uongo yaliyotamkwa juu ya madhabahu zao, maneno ya uchonganishi, maneno ya uongo. Jipukute, jipukute, achanisha, jiachanishe na hayo maneno. Zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi.
Ninaingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Zaramanda zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, neno lako linasema malaika akatokea kwa Eliya, akamwamsha, akamwambia ale chakula chake, maana safari bado ni ndefu.
Bwana Yesu, neno lako linasema malaika akatokea kwa Eliya, akamwamsha, akamwambia ale chakula chake, maana safari bado ni ndefu.
Usiku wa leo tunaomba, ruhusu malaika zako watutokee, watutie nguvu, watutokee, watubebe, watuondoe kwenye huo ubaya wa hayo maneno ya vitisho, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo tunaomba ruhusu malaika zako watutokee, watutie nguvu, watutokee, watubebe, watuondoe kwenye huo ubaya wa hayo maneno ya vitisho, kwa jina la Yesu.
Na ruhusu malaika wa Bwana aje anitoe kwenye hayo maneno, aje anitie nguvu ya kuendelea mbele, aje aniondoe kwenye huo ubaya, kwa jina la Yesu.
Na ruhusu malaika wa Bwana aje anitoe kwenye hayo maneno, aje anitie nguvu ya kuendelea mbele, aje aniondoe kwenye huo ubaya, kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, ruhusu malaika aje kwako.
Ninaruhusu jeshi la malaika kutoka mbinguni waje na wanitoe kwenye kila ubaya, ubaya wa maneno, waje na wanitoe kama walivyoenda kwa Eliya na wakamtia nguvu na kumwambia ale, maana safari ni ndefu.
Rekomanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoramanda kabade, zoromanda kabade, zoramanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, rikomanda kabade, rekomanda kabade, zoramanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoramanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade, zorobashayamande, zoriamanda kabade, zoromanda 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 kabade, zoriamanda kabade, zorabasharamande, rikobasharamande, rikobasharamada, zorabashataba, lokobasaramande, ribobobobobo, ribobobobobo, zorobababa, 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 zoromanda kabadi, katika jina la Yesu Kristo.
Nami ee Bwana, ninakuomba uniagizie malaika zako mikononi mwao wanichukue, wanitie nguvu na kunishika mkono kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaruhusu malaika kutoka mbinguni, ninaruhusu malaika kutoka mbinguni, ninaruhusu malaika kutoka kwa Bwana waje kwangu, kwenye chumba changu, kwenye kitanda changu, waje kwangu, kwenye mji wangu, kwenye ardhi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, waje kwangu, kwenye familia yangu, waje wanitie nguvu, waje wanisaidie, waje wanipe neno, neno la Bwana litakalonisaidia kuendelea, kwenda mbele, kwenda mbele, kwenda mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mtu wa Mungu, nyanyua maombi yako 12. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumenyanyua maombi yetu 12. Tunaomba Mungu tujibu maombi yetu. Kila ambacho kilikuwa kinazuia, navyo ni maneno ya vitisho ya nguvu za giza, ninaamuru zitoke sasa kwenye maombi yetu, zitoke sasa kwenye maombi yetu 12. Baba yangu na Mungu wangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye maombi yetu 12. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mipango yetu. Mungu, ninaomba utujalie, ujibu maombi yetu 12, ujibu malengo yetu, ujibu mipango yetu, utusaidie katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo ulisaidia Eliya, kama ambavyo malaika alitokezea. Ninaomba leo malaika atutokelezee, atupe na majibu yetu, aje na majibu yetu, aje na mafanikio yetu, aje na ujasiri wetu katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya sadaka zetu ambazo watoto wako wamezinyanyua. Ninaomba uzipokee, ninaomba uzitakabari, ninaomba utusaidie watoto wako, utufungue kutoka kwenye vitisho vya maneno yote ya nguvu za giza ambazo zimetumwa na watu wabaya, zimetumwa na nguvu za giza, zimetumwa na watu wauni, zimetumwa na roho za uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, pokea sadaka zetu, tunaziweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, amen. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Lakini mtu wa Mungu, kama hujaokoka, fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo futa jina langu kwenye kitabu cha Cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Amen. Mtu wa Mungu, kama umeokoka basi utatutumia jina lako kwenye hiyo namba 0655 108869, 0655 108869.
Amen.
Lakini pia kama unapitia changamoto zozote na unahitaji maombi, basi utatutumia SMS au utatupigia kwenye hizo namba 0716052202 au 0655 108869, na Mungu akubariki sana. Amen.